Mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kuongezeka kila kuchao na pia kuchangia pakubwa katika majanga yanayoathiri binadamu kwa kiasi kikubwa. Kongamano la UNEA awamu ya sita limefanyika jijini Nairobi, lengo kuu likiwa ni kujadili mikakati mwafaka jinsi ya kukabiliana na ongezeko la mabadiliko ya hali ya hewa na pia utunzaji wa mazingira kwa njia iliyo sawa. Rais Ruto akiwarai viongozi kuwekeza sheria thabiti hasa zitakazosaidia katika mchakato mzima.
Given the magnitude and the urgency of the existential crisis that humanity and life on our planet is grappling with, only collective action at the multilateral level that is effective, inclusive, and sustainable will enable international community tackle climate change, biodiversity loss, and pollution. Simultaneously transitioning away from fossil fuels while tripling renewables and doubling efficiency is a collective priority.
Imebainika wazi kuwa binadamu huchangia pakubwa katika uharibifu wa mazingira hasa wanapojihusisha na shughuli zao za kila siku na kukosa kutilia maanani athari zake. Hapa onyo la kuangamia kwa kizazi kijacho likitolewa iwapo hatutabadilisha mienendo yetu ya kila siku.
Science is unequivocal that human activity are the primary catalyst for this phenomena. Consequently, as humankind, we are faced with a critical decision to radically alter our course or persist on the current path, endangering our very existence. Undoubtedly, we collectively appreciate this predicament, yet our track record on course correcting is mixed.
Rais William Ruto amedokezea kuwa Kenya imeweka mikakati mwafaka itakayosaidia kulinda mazingira ikiwemo kuhakikisha hewa safi kwa kuzalisha kawi safi, kuendelea kuzindua magari yatakayotumia umeme na pia kuongeza upandaji wa miche katika sehemu mbalimbali.
The government of Kenya has instituted a comprehensive institutional framework to anchor decisive interventions across numerous sectors, including energy and pollution, forest conservation and critical landscape restoration, agriculture and food systems, as well as nature and biodiversity. The aim is to proactively reverse the impact of climate change and promote the resilience of our people and our economy. Kenya's response to ban single-use plastic has proved effective.
Aidha, rai imetolewa kwa binadamu kote ulimwenguni kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kuwa ifikiapo mwaka wa 2030 mikakati mwafaka ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi inatimizwa.
This assembly is about committing to decisive actions and credible solutions. In 2024, we have no choice but to act faster and with greater ambition.
I urge the global community to advance towards a climate neutral, resource efficient, and circular economy.
We must work together to combat this crisis, recognizing the links between them, to put the world on a sustainable path and turbocharge sustainable development.
From this.
Fredrick Wambua, Undugu TV.